Nyika Chadema, Oe Chadema.
Kigoma mpo? Kigoma mpo? Peoples! Peoples! Asante Kigoma, naomba tusikilizane. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, viongozi wa meza kuu, heshima yote na itifaki imezingatiwa. Tena kwa kazi ambayo tutaifanya hapa kwenu kwa hii wiki inayokuja, tutakuja kuelezana mengi tutakapokuja kwenye maeneo yenu. Kwa leo naomba mniruhusu nizungumze na mimi nizungumze. Naomba nizungumze habari ya Kigoma. Naomba mambo ya Kigoma. Naomba nizungumze hoja kwenu, halafu nitoe hoja kwenu kwamba shida zote hizi, masuala yote haya, tusipopata katiba mpya tutakwisha. Ombeni ndugu zangu, tusikilizane. Hivi sisi wa Kigoma ni Watanzania wa aina gani? Ni Watanzania wa daraja gani? Sisi wa Kigoma ni Watanzania sawa na Watanzania wengine wa mikoa mingine? Hili ni la kwanza, uraia wetu, Utanzania wetu. Ukiwa mwananchi wa Kigoma, ukiwa mwananchi wa Kigoma, si kitu cha ajabu ukawa mwanachama wa chama cha siasa cha upinzani kisichokuwa CCM, ukitaka kugombea ukaambiwa wewe sio raia. Anayenikanusha na asema. Mara ngapi, ni mara ngapi tumesikia wananchi wa Kigoma uraia wao ukikanushwa na viongozi wa serikali yetu? Ni mara ngapi tumesikia wananchi wa Kigoma mkiambiwa nyie sio raia wa nchi hii kwa sababu tu hamuungi mkono CCM? Na sio kwenye masuala ya siasa tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kwenye masuala ya siasa tu. Mfikirieni Askofu Kakobe, mfikirieni marehemu Padre Raymond Saba, wote wana Kigoma, unakosea? Askofu Kakobe alipofanya mahubiri mwaka 2016 17 kama sikosei, kanisani kwake Dar es Salaam, kwamba hatuwezi tukawa nchi inayoongozwa kwa amri za mtu mmoja, tunataka serikali inayozingatia sheria na katiba. Kilichofuata ni nini? Alipelekewa uhamiaji, alipelekewa usalama wa taifa, alipelekewa kila aina ya dhahama, akaambiwa wewe sio raia, onyesha cheti cha kuzaliwa cha babu yako aliyemzaa baba yako. Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Father Saba ni marehemu. Maaskofu Katoliki walipotoa waraka mwaka ule 2018 kama sikosei, waraka wa Pasaka, wakahoji mambo mabaya yanayofanyika nchini kwetu.
Yanayofanywa na serikali. Kilichofuata ni nini? Pasaka, katibu mkuu wa baraza la maaskofu Padre Saba akafuatwa, akaambiwa wewe sio raia wa Tanzania, onyesha cheti cha kuzaliwa cha bibi wa bibi wa bibi yako na babu wa babu wa babu yako. Na Father Saba akaondolewa kwenye nafasi yake ya katibu mkuu wa baraza la maaskofu na baadaye amefariki dunia. Mimi tutauliza siku moja, hivi kilichomuua Father Raymond Saba ni kitu gani? Ni kitu gani? Hilo swali tutaliuliza siku moja. Lakini uraia wake, kwa sababu tu maaskofu ambao baraza lao yeye ni mtendaji mkuu wake, walihoji mambo ya serikali, walihoji mambo ya rais, mtendaji mkuu wa kanisa akaambiwa wewe sio raia wa Tanzania. Hayo ni ya Kigoma, unakosea? Sasa hao niliowataja wawili ni watu maarufu. Fikirieni nyie wananchi wa Kigoma, wananchi ambao hamna majina makubwa kama Baba Padre Raymond Saba, ambao hamna majina makubwa kama Askofu Kakobe. Ni mara ngapi, mara ngapi mnanyimwa haki zenu, hampewi vitambulisho ambavyo sheria za Tanzania zinasema kila mtu anatakiwa apate kitambulisho cha taifa. Mwananchi wa Kigoma ukienda kuomba kitambulisho mnaambiwa nyie sio raia wa Tanzania. Ndio maana nimesema hivi, nyie uraia wenu ni wa wapi? Sasa shida ya Kigoma, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wananchi wa Kigoma, ni shida ya Watanzania wote waishio kwenye mipaka yetu. Ukienda mkoa wa Kagera, mnakumbuka Jenerali Ulimwengu alipoanza kuhoji mambo yao, walimnyang'anya uraia. Na yule alikuwa balozi nani yule Bandora, na yule anaitwa Cisco Castico, Father Castico. Ukianza kuhoji unatoka mikoani, mikoa ya pembezoni ya nchi, mipakani, utaambiwa wewe sio raia. Mimi nafahamu kuna jaji mmoja wa mahakama kuu alikamatwa miaka ya Magufuli, akapelekwa Uganda, Misenyi pale, akatupwa mpakani pale, ambiwa nenda huko, wewe sio Mtanzania, wewe sio Mtanzania. Na mambo ya aina hii yako kila mahali. Nenda Tarime, nenda Rorya, nenda Umasaini. Wamasai wanaosema hatutaki kuondoka kwenye nchi yetu, hatutaki kuondolewa ili wazungu waje wajenge mahoteli, watu watengeneze pesa, tunataka kuishi kwenye nchi yetu. Wamepelekewa majeshi, wameumizwa, wamepigwa risasi. Nini? Hawa sio raia, sio raia. Ukienda Tunduma mpakani pale kuna Chadema sana pale, na uraia wa wananchi wa Tunduma, uraia wa wananchi wa mkoa wa Songwe, uraia wa wananchi wa mkoa wa Mbeya, uraia wa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, kila mahali mlioko mipakani, uraia wenu unahojiwa. Mkoa wa Katavi, wakati tunafanya kampeni, tumepita huo mwambao wa Ziwa Victoria wa Tanganyika. Shida kila mahali. Wananchi wanasema tunakamatwa, ukihoji tu wewe sio raia, unaletewa uhamiaji. Kama ni mfanyabiashara huletewi uhamiaji tu, unaletewa na TRA vile vile. Kwa hiyo tunahitaji kuzungumza habari ya uraia wa Tanzania. Sasa sio hao tu wa mipakani, fikirieni maelfu Ya Watanzania walioko nje. Mimi na rafiki yangu anatoka Kigoma, sitamtaja jina kwa sababu kesho watamfuata uhamiaji, lakini mtoto wenu hapa, ni mtoto wenu hapa, ameoa raia wa Ubelgiji, anaishi Ubelgiji, amezaa watoto. Kwa sababu amezaliwa Ubelgiji, sheria ya Ubelgiji inasema ni raia wa Ubelgiji. Hawa watoto hawana damu ya Tanzania, hawana, si wa Tanzania kwa haki ya Mungu, sio wa Tanzania. Baba yao ni Mtanzania. Hawa wapo kwa maelfu katika nchi za nje, Watanzania wanaoishi kwa maelfu. Hao wamepata uraia katika nchi zingine, watafuta fursa. Sheria zetu zinasema ukishapata ile haki ya kuitwa raia wa Marekani au wa Uingereza au wa wapi, Utanzania wako umekoma. Utanzania wako unakoma ukipata passport, karatasi inayosema wewe kwa sababu umekaa Uingereza miaka 20, umetengeneza maisha kule, umezaa watoto, wewe sio Mtanzania tena. Tunakataa watoto wetu wenyewe, tunakataa damu yetu wenyewe kwa maelfu. Kwa tunazungumzia wetu, fikirieni, fikirieni uraia wetu. Wewe Utanzania wako ukiwa Kigoma hapa uko salama, naingia tiba bora yoyote ile. Uraia, nani ni raia wa nchi hii? Katiba yetu ya uhuru iliyotupatia uhuru mwaka 61, kwenye ibara zake za kwanza kabisa ilikuwa inazungumzia uraia. Nani anapaswa kuwa raia? Katiba ya sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Kigoma, katiba ya sasa haisemi chochote juu ya uraia wa mtu yeyote. Ilikuwepo mwaka 61, miaka 62 iliyopita. Katiba ilikuwa inasema nani ni Mtanzania, nani Mtanganyika. Wamekuja CCM miaka yote wamevuruga kila kitu, na kwa katiba ya sasa hawatambui tena uraia wetu, Utanzania wetu. Na ndio maana watu wananyang'anywa uraia wao hovyo hovyo, na haya madhara makubwa yanawapata nyie wananchi mnaoishi katika mipaka, sehemu za mipakani, na wale ambao wako nchi za nje.
Na kwa katiba.
Kwa mujibu wa sheria kabisa, hakuna sheria nchi hii inayosema huwezi ukaenda kuishi Marekani. Hakuna. Hakuna sheria inayosema ukienda kuishi Marekani, ukaoa Marekani, ukazaa watoto wako, basi umefanya kosa. Hakuna. Tunahitaji katiba mpya ili itatue hili tatizo la Utanzania wetu, la uraia wetu, ili wananchi wa Kigoma uraia wenu, Utanzania wenu usihojiwe tena. Nimeona kwenye mabango yenu kuna moja mnasema TASAF sio mali ya CCM, au halipo? Mimi nimeliona.
Mimi nimeliona TASAF imegeuzwa kuwa mradi wa CCM. Usipokuwa mwanachama wa CCM hupewi pesa za TASAF. Pesa za TASAF ni mikopo ya Benki ya Dunia kwa Tanzania ambayo inabidi tuilipe. Halafu inaletwa hapa inageuzwa kuwa hela ya CCM na wanachama wake. Ilipaswa iwe hela kwa ajili ya Watanzania, imegeuzwa kuwa hela ya wana CCM. Kwa sababu wanaweza kufanya hivi, katiba yetu haitutambui uraia wetu, haisemi chochote juu ya uraia wetu na haki zetu kama raia. Ndio maana mnazungusha mabango TASAF sio mali ya CCM. Kwa swala katiba mpya linawahusu moja kwa moja wananchi wa mkoa wa Kigoma, linawahusu moja kwa moja wananchi wa mikoa yote ya mipakani, linawahusu Watanzania wote ambao kwa halali kabisa wametengeneza maisha, wameanzisha familia nchi za nje. Kipande cha karatasi kisitunyang'anye Utanzania wetu. Uraia wetu utokane na damu yetu. Kama una damu ya Tanzania, utabaki na damu ya Tanzania hata ukibadilisha magamba ya vitambulisho au passport mara ngapi, damu yako haibadiliki. Utanzania wako haupaswi kubadilika. Ndio maana tunasema katiba mpya ili itatue hili tatizo la sisi uraia wetu, Utanzania wetu, aidha kukanushwa au kuhojiwa au kupatiwa shida zingine za aina hiyo. Hilo la kwanza, uraia wetu na katiba yetu, Utanzania wetu na katiba mpya. La pili, ambalo ni la Kigoma vile vile na ambalo linahitaji tutatue kwanza mgogoro wa katiba. La pili, Kigoma mkoa wenu na utajiri wake na umaskini wenu. Kigoma na utajiri wake na umaskini wa watoto wake. Mkoa wa Kigoma hapa tulipo, mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mkoa pekee katika nchi hii ambao bado haujaunganishwa kwa lami na mkoa mwingine. Mliotokea Tabora kuja Kigoma, hiyo barabara imekamilika. Mimi nimetokea huku Bukoba, nilikuwa Geita jana. Hiyo barabara ya Nyakanazi Kidahwe nimeanza kuisikia ikiimbwa lami tangu nikiwa shule ya msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na nyie wananchi wa Kigoma mnafahamu. Mnafahamu Nyakanazi Kidahwe, Nyakanazi Kidahwe tangu nikiwa shule ya msingi, miaka karibu 50 iliyopita. Nilikuwa shule ya msingi mwaka 76. Mnanifahamu? Barabara ya Tabora kuja Kigoma vile vile ni ya miaka mingi sana kuwekewa lami tangu nikiwa labda sekondari. Barabara ya kutoka Mpanda kuja Kigoma lami ni wimbo wa miaka yote. Kwa ni mkoa pekee ambao haujaunganishwa kwa lami na mikoa mingine. Reli hii ni ya Mjerumani, wala sio ya Mwingereza, wala sio ya Nyerere, Sio ya CCM, ni ya Mjerumani. Tulivyokuwa tunafanya fanya ile procession mchana, tunakuja hapa, nimepita kwenye kile kituo kikuu cha reli cha Kigoma. Sasa mie naenda sana Ujerumani. Vituo vya reli vya Ujerumani vyote viko vile. Hiyo design ya kujenga stesheni ya treni, ukienda kwenye kila kituo cha treni cha Ujerumani kiko namna hiyo. Kwa ni reli ya Mjerumani, sio ya uhuru, sio ya miaka 62 ya uhuru. Barabara ni wimbo. Sasa ndugu zangu wa Kigoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Kigoma, sisi ambao tumetembea nchi nzima hii, hakuna mkoa ambao ukiangalia udongo wake, ukiangalia hali yake ya hewa, ukiangalia mito yake, ukiangalia mabonde yake, hakuna mkoa ambao una uwezekano, una potential ya kulisha nchi nzima kama mkoa wa Morogoro, mkoa wa Kigoma, kama mkoa wa Kigoma. Uwezekano wa Kigoma kuwa wazungu wanasema bread basket, kuwa kapu la mkate la nchi hii. Uwezekano wa Kigoma kuwa kapu au mfuko wa sembe utakaolisha nchi hii ni mkubwa sana. Morogoro haifikii Kigoma, kwa sababu ukienda Kilosa na Gairo na wapi kuna ukame, kuna maeneo hayana mvua. Tanga haifikii Kigoma. Ukienda Handeni na maeneo mengine ya Tanga yana ukame. Mkoa pekee ambao unaweza ukalima zao lolote year in year out katika nchi hii ni mkoa wa Kigoma. Na hapo sijazungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, utalii, kwa sababu vile vile mkoa wa Kigoma potential yake kwa utalii ni kubwa sana. Na hapo sijazungumzia utajiri wa gesi ambao katibu mkuu ameuzungumza. Kigoma yenye utajiri huu ni mojawapo ya mikoa maskini kuliko mingine yoyote ya mkoa huu, ya nchi hii. Ya nchi hii. Huu maskini ya msimu wa maembe. Mimi nilikuwa nakuja sana Kibondo kwenye kesi ya marehemu Mwalimu Bilago. Msimu wa maembe hapa, ndoo ya embe shilingi 1000, ndoo ya nyanya shilingi 1000, ndoo ya viazi shilingi 1000, ndoo ya ile ngapi? Kwa nini? Isipouzwa 1000 itaoza. Na itaoza kwa sababu uwezekano wa kuisafirisha kutoka hapa kwenda kwenye mikoa inayohitaji nyanya au embe au viazi au mahindi, barabara ndio hizo, reli ndio hiyo ya Mjerumani. Kwa hiyo mwananchi wa Kigoma usipouza mazao hata hiyo 1000 hutaipata, kwa sababu serikali ya nchi hii imeamua kwamba ni sawasawa kujenga barabara za lami na njia za mawasiliano mikoa mingine yote nchi nzima isipokuwa Kigoma. Nimeanza kuimbwa, narudia kusema, tangu utoto wangu. Haya sasa ni matatizo ya moja kwa moja ya mfumo wa utawala, matatizo ya moja kwa moja ya katiba.
Katiba yetu, ndugu zangu, inasema hivi: hakuna jambo lolote, hakuna jambo mpaka kwanza ipate ridhaa ya rais na iwasilishwe bungeni na waziri. Maana yake ni nini? Maana yake mambo ya bajeti, ujenzi wa barabara si fedha. Kama hakuna fedha za barabara za Kigoma ni kwa sababu rais hajasema kuwe na bajeti ya barabara za Kigoma. Amua. Mnapolipishwa tozo, tozo si fedha. Mnapolipishwa ushuru kwenye mageti hayo ya mazao si fedha. Mambo yote hayo, unapolipishwa kodi wewe mfanyabiashara, TRA wanakuja na kubambikizia likodi halilipiki, si mambo ya fedha. Hayaendi bungeni mpaka rais aamue. Bajeti ya mkoa ya barabara haiendi mpaka rais aamue. Nyie wananchi wa Kigoma hamna kauli, wabunge wenu hawana kauli, hakuna mwenye kauli hata huyu mpaka rais. Ni maamuzi ya rais ya pembezoni. Penda ataleta, hawajapenda kwa zaidi ya miaka 50 kumalizia hizi barabara. Mnanifahamu? Kwa hata hili swala la umaskini Kigoma, umaskini wa wananchi sio amri ya Mungu. Nimeona siku moja lori limeandikwa mpaji Mungu. Hapana. Kuna watu wanatuibia, kuna watu hawatuletei haki yetu kumalizia barabara zetu, pesa zinatapanywa. Mungu amesema zitapanywa? Hapana, hapana. Kwa umaskini wa watu wa Kigoma ni swala la kikatiba, kwa sababu hamna mamlaka nyie ya kuamua mambo ya nchi yenu, mambo ya mkoa wenu. Mkuu wa mkoa sio wa kwenu, ni mtu wa rais. DC, ma DC wanaohangaisha sio wa kwenu, watu wa rais. Ni wa rais. Mkurugenzi anayekabidhiwa hela za halmashauri zetu wa kwenye katiba mpya. Wananchi wa Kigoma na uwezo kutiria kwa wewe kujiza wenyewe, kutegemea kila mwaka omba omba kwa rais imetufikisha hapa. Tunahitaji katiba itakayosema wananchi wa Kigoma kwenye masuala ya mali zao wana kauli ya mwisho. Katiba mpya. La tatu, maisha magumu. Maisha, kodi kila mahali, tozo kila mahali, ushuru kila mahali, ada kila mahali, michango kila mahali. Matokeo ya mzigo huu wa unyang'anyi wa fedha zenu ni kwamba gharama za vitu mnavyohitaji kwenye maisha yenu zimekuwa juu sana. Ukipandisha kodi kwenye mafuta ya petroli au ya taa, unapandisha bei ya kila kitu kinachosafirishwa kwa mafuta au kinachozalishwa kwa kutumia mafuta. Ukiweka kodi ya ongezeko la thamani katika kila bidhaa, Unapandisha bei ya hiyo bidhaa. Ukiweka beria za ushuru wa mazao kila mahali, kila mahali barabarani, mtu mwenye mahindi yake amedakwa kama mlivyosema hapa, mwenye mpunga wake, mchele wake amedakwa. Ukiweka ushuru kila mahali namna hiyo, unaongeza gharama za hivyo vitu, unapunguza uwezo wa wananchi kutatua shida zao, unawanyang'anya fedha, unawaongezea umaskini. Sasa kumbuka nilichosema juu ya ridhaa ya rais. Kila ushuru unaotozwa, kila kodi unayotozwa, kila ada unayolipa, kila mchango unaotoa, kila jambo lolote linalokupunguzia wewe pesa au kukunyang'anya wewe pesa linalofanywa na serikali kwa mujibu wa sheria au utaratibu mwingine wa serikali, aliyetoa amri hiyo, aliyetoa ridhaa hiyo ni rais wa nchi hii. Haya maisha magumu haya ni maisha magumu ya Samia Suluhu Hassan. Wafanyabiashara wa Kariakoo wamegoma tangu juzi. Wamegoma, sio? Nilisema juzi kwenye mkutano wa Katoro, sisi ambao tumechochoshwa na huu mzigo mkubwa wa maisha magumu, hatuna budi kuwaunga mkono wafanyabiashara wa Kariakoo, kwa sababu wakishinda wao, kodi hizi na tozo hizi na unyang'anyi huu ukaondolewa au ukapunguzwa, itakuwa ni nafuu kwetu wote. Wafanyabiashara wa Kigoma na sehemu zingine za nchi, mnaenda kuchukulia mzigo wenu Kariakoo, au nakosea? Mzigo wa Kariakoo ukipungua bei, mzigo unaoshushwa Kigoma utapungua bei. Anayeweza kuamuru hayo kwa mujibu wa katiba yetu ni rais. Hatutaki nchi ambayo inaongozwa na kauli ya mtu mmoja kama ya kifalme au ya kimalkia. Sisi ni jamhuri. Tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya itamke hivyo. Haya mamlaka ya rais kuwa mmiliki wa fedha zetu na mali zetu zingine na yakome, na yatakomeshwa na katiba mpya. La mwisho ili nimkaribishe mwenyekiti wetu. La mwisho ni uongozi wetu na hatima ya Tanzania. Uongozi wetu na hatima ya Tanzania ni title ya kitabu alichoandika Baba wa Taifa mwaka 95. Alikuwa anazungumzia uongozi wa CCM. Uongozi wetu na hatima ya Tanzania. Leo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Kigoma, kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru hatuna kiongozi wa kuchaguliwa hata mmoja katika ngazi za vijiji, vitongoji au mitaa. Tumerudi kwenye ukoloni kwenye hili swala. Wakoloni, hakukuwa na uchaguzi wakati wa ukoloni. Uchaguzi wetu wa kwanza ulifanyika mwaka 58 59, tunaelekea uhuru. Kabla ya hapo hakukuwa na uchaguzi wowote. Viongozi wa wananchi walikuwa wa kuteuliwa na wakoloni. Leo hii kwa sheria zetu za sasa, viongozi wetu wanateuliwa, sio kuchaguliwa, wanateuliwa na tume ya uchaguzi, au kwenye huu wa serikali za vijiji wanaamuliwa na rais na watu wake wa TAMISEMI. Leo hii tuna katiba inayosema na sheria za uchaguzi zinazosema ukienguliwa kwa sababu yoyote ile wanayoijua, Akabaki mmoja, huyo anahesabika kuwa amechaguliwa, pamoja na kwamba hamjampigia kura. Ndio maana kwa sababu ya sheria hizi na katiba hii, kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru, tuna viongozi ambao hatujawachagua kabisa. Hakuna hata kisingizio kwamba tulienda kupiga kura kwa mwenyekiti wa mtaa au wa kijiji au wa kitongoji au mjumbe wa serikali ya kijiji au wa mtaa. Kwa mara ya kwanza. Na vile vile mnafahamu, kwa mara ya kwanza tangu tumeingia mfumo wa vyama vingi vya siasa, madiwani na wabunge wameingizwa bungeni na kwenye halmashauri kwa mtutu wa bunduki na mabomu ya kutoa machozi ya mapolisi na kura za wizi zilizoingizwa kwenye vituo vya kupigia kura na wale waliopewa jukumu la kusimamia uchaguzi, watu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Magufuli alisema na hakukosea, wabunge wako bungeni kwa sababu yake, sio kwa sababu ya nyie wananchi. Madiwani ni madiwani kwa sababu ya hiyo enguangua na mabomu na bunduki na mabuti ya mapolisi. Hata rais mwenyewe, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wananchi wa mkoa wa Kigoma, hata rais mwenyewe hajashinda uchaguzi, ametangazwa tu. Na ametangazwa kwa sababu katiba yetu inasema akishatangazwa mshindi ndio mchezo umeisha. Huendi mahakamani, huendi popote. Ukiuliza kura za Magufuli na Samia kwa mkoa wa Kigoma ni ngapi, hawawezi wakakujibu kwa sababu hazipo. Na hazipo mahali kila mahali nchi nzima. Kwa tuna rais ambaye hajachaguliwa, ametangazwa tu. Tuna wabunge ambao hawajachaguliwa, wameingizwa kwa mabomu ya machozi na mabomu ya polisi, wameingizwa mabomu za polisi na engua engua. Uchaguzi wa 2000 ni uchaguzi ulioengua wabunge, wagombea wengi wa upinzani kuliko uchaguzi mwingine wote katika historia ya nchi hii. Kwa tuna serikali nzima kuanzia rais mpaka mwenyekiti wa kijiji au kitongoji ambaye haijachaguliwa na wananchi, imepitishwa kwa sababu ya katiba hii tulionayo. Sasa swali langu Mheshimiwa Mwenyekiti na swali langu wananchi wa Kigoma, 2024 mwaka ujao twaendaje? Na 2025 twaendaje? Hii hii twaenda na tume hii hii, twaenda na sheria hizi hizi za uchaguzi. Tukienda hivi hivi, tukipigwa tutalalamika. Katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Tume mpya ya uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Majimbo mapya ya uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu ujao, ili tuondokane na hii balaa ya kutawaliwa na watu ambao hawana ridhaa yetu. Kwa sababu hawana ridhaa yetu, ndio maana wanatuibia fedha, ndio maana wanatapanya mali zetu, ndio maana wanatuumiza, ndio maana hatuna mtu wa kututetea. Si polisi, sio mwana Chadema, sio mwana CCM. Tunapigwa kila mahali. Katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu ujao, ili iwezekane msimamo wetu wananchi nchi nzima iwe katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Tusikubali lingine bila katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo hayo ya kwangu manne, Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Kigoma, yote haya yanawahusu wananchi wa Kigoma na yanawahusu wananchi wa Tanzania kila mahali.
Yanatuhusu sisi wote, yanahitaji kila mmoja wetu ajitolee ili tukusanye nguvu ya pamoja tuweze kuyatatua, tuweze kupata katiba mpya. Ikitushinda hii, hiyo mbele yetu hiyo itakuwa ngumu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uje uzungumze na wananchi wa mkoa wa Kigoma. Wananchi wa Kigoma, mimi nimemaliza na washukuruni sana kwa kunisikiliza.
Karanga.